Wengi tunachukulia swala zima la uongo kama vile ni kitu very simple tunavyozungumzia, alafu wengi wetu tunatamani tukapate kuingia mbinguni. Usikute ndugu yangu, cheti chako cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa kinamiliki jina lisilokuwa la kwako halisi. Usikute unaishi kwenye nchi za watu, umebadilisha pasipoti yako, unaishi kwa nyaraka ambazo si za kwako. Usikute upo kwenye ofisi ambayo unafanya kazi chini yake, alafu unafanya kazi nyaraka zako ziko tofauti na vile ambavyo wewe kiuhalisia ulipo. Umeandika una watoto sijui wangapi, umeandika sijui una tatizo fulani, kuna hela fulani unaingiziwa labda kila mwezi, umeandika una ugonjwa fulani. Like, umechukulia very simple hivi vitu kwa sababu kuna hela inaingia, kwa sababu kuna aina fulani ya maisha unayapata. Umeona okay, it's just okay uweze kufanya hicho kitu. Nisikilize nikuelekeze. Yesu Kristo atakapokuja duniani, atakuja kuwafuata watu waliokuwa katika ukamilifu. Let me speak it like this, probably you understand me better. When Jesus Christ comes back into this world to come and get his bride, he's going to get all of those people who are pure, not liars. Yesu hatakuja kuwafuata waongo. Yesu atawafuata wale waliokuwa katika hali ya kuishi katika uhalisi, katika ukweli. Kama una nyaraka zozote ulizobuni, ulizotengeneza vile vyako, wewe jina lako ni Rose, umeandika jina, mimi naitwa Devota. Unaitwa jina lako Alan, umeamua kusema no, jina langu mimi naitwa Juma. Sijui nafanya. Tumeshindwa kuelewa Biblia katika amri 10 imesema tusishuhudiane uongo. Tusishuhudiane uongo. Umeenda safari, umeandika ripoti ya kwamba katika safari yangu nililala guest ya 50,000, kumbe ulienda kulala guest ya shilingi 15,000. Ukaandika kwenye ripoti ulifikia watu 10 na bro, like mimi nimeweka lengo la kuingia mbinguni. I don't know about you. Mimi sijui. Mimi hapa nimeweka lengo kuingia mbinguni, na wale wote ambao Mungu kanikirimia wakapate kukaa, kunifuatilia, kunisikiliza, kukaa chini yangu, yani ninachotamani tufanye kila tuwezacho tuweze kuingia katika mahala pale panapoitwa mbinguni. Nikupe ushuhuda wangu. Listen to this. Najua hichi kitu kitakujenga. Kulikuwa na ajira moja ambayo nilipewa, nikaunganishwa, I got connected and like, yeah, mtumishi, like ndugu yangu, andika barua bwana, kuna ofisi fulani hivi na vile ukapate kuweza kuingia, mshahara mzuri lile. Kweli hela ilikuwa ni nzuri, hela nyingi kweli kweli. Sasa nipo pale kwenye laptop nina type, ninaingiza taarifa zangu, nikasema ngoja niingie kwenye CV nikapata kuangalia CV zangu. Nikakutana na kitu ambacho tena ni yani nishasahau, yani this thing was not with me kabisa, yani nilisahau, nimeondoka, yani nilifanya huko ujinga huo muda mrefu. Nikaangalia kwenye CV yangu nikakutana na cheti cha form 4, ambao watu wengi tulipata cheti cha form 4, si ndio? Sasa sikia mimi nilichokifanya. Mimi hapa ninashuhudia, hata serikali ikisema iniite inikalishe chini, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Nchi za Tanzania, sijui mimi hapa Allan Wallace, ninachokisema ni halisi, ni kweli, ndicho nilichokifanya, ndicho nilichotenda, ingawa nimetubu, nimekwisha kufika kwenye ofisi husika, nimejishitaki mwenyewe. Mimi form 4 nilitoa fedha nikaenda kuwapa walimu wanisaidie lengo kwenye mitihani yangu ya form 4. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni kama possible, lakini mimi sikuenda kuchukua makaratasi. Mimi nilikuwa nimewapa fedha na wenzangu tumewapa fedha, lengo wale walimu wawe wanakuja wanatusaidia wakati wa mtihani, na ilitimizwa, ilifanyika. Sasa niko hapa nimekaa kwenye ile screen naangalia CV, ndo Roho Mtakatifu ananiambia, wewe acha ujinga. Hichi cheti umekipata kwa uongo. I'm like, ah! Kwanza nikabidi nisitishe hata kuandaa hiyo sijui barua sijui za kazi, nikasitisha. Nikafunga safari mpaka Dar es Salaam na cheti changu cha form 4. Niko Tanzania. Yaani hichi kitu nazungumza kwa sababu nimefika katika ofisi, nimezungumza, nimesema hivyo. Cheti changu cha form 4. Nimefika katika ofisi husika.
Nikafika kwa sekretari mara pale, sekretari, mimi hapa ninataka nionane na aliyekuwa mkuu katika ofisi hiyo. Una jambo gani? Nikamweleza, bwana, mimi wakati wa form 4 nilitoa pesa nikananili. Kwanza sekretari akaniangalia. Akasema, hivi unajua unachokisema? Nikasema, yes, nimeokoka, nimeamua kumpa Yesu Kristo maisha yangu, nataka nirekebishe kila kitu. Kwa hiyo nimefanya hichi kitu na ninajua ninachokifanya. Kwanza akapumua. Akaenda kumuita manager, sijui akaenda kuzungumza naye. Kinachotokea nikajikuta ndugu zangu nimefuatwa na mapolisi mahala pale. Wale tusemeje waliokuwa mahala pale wenye kuvaa sare za kijeshi wakanifuata, kijana njoo tufuate. Walikuwepo wawili. Nikafika mahala pale nikaketishwa chini. Ehe, tuambie kilichotendeka ni kitu gani? Una jambo gani? Nikasema, ndugu zangu, isingekuwa Yesu Kristo nisingefika kwenye ofisi. Isingekuwa Yesu nisingefika mahala hapa. Nimeokoka, nampenda Yesu, nataka niende mbinguni. Ndio maana nimefika hapa mnaniona. Tuambie nini imekuwaje? Akasemaje, ndugu zangu, mimi nilipokuwa katika form 4 yangu nilitoa pesa, nikaomba nisaidie mitihani na walimu walitimiza. Kwanza akaangaliana. Wakaniuliza tena, unajua unachokisema? Nikasema, ndugu zangu, isingekuwa Yesu Kristo nisingefika kwenye ofisi. Mambo yakaendelea pale nini na nini, lakini hatimaye wakasema, mtumishi, kwa kuwa umesema Yesu Kristo ndiye aliyekusababisha ukafika hapa, hili jambo walichukua taarifa za shule, walitoa taarifa za walimu, taarifa za nani na nani. Nilitoa complete taarifa, yani nilitoa taarifa kamili. Akasema, mtumishi, kwa kuwa umefikia hatua hiyo, wewe simama nenda, sisi tutashughulika na hawa. So nataka niweze kuzungumza kitu. Biblia iliposema tusiambiane uongo, usimshuhudie ndugu yako uongo. Usikute serikali yako unaishuhudia uongo, unaandika vitu vya uongo, unamiliki jina la uongo, unamiliki yani fikiria, Jesus is coming, na atakapokuja, je, atakupokea katika hali yako? Huenda umechukulia simple, lakini mimi nakwambia kama utashindwa kutengeneza kile kilichokuwa katika hali ya kuharibika, yani unaishi katika uongo, nyaraka zako za uongo, ofisi yako ya uongo, kodi hulipi, umeenda sijui TRA, umeonga pesa, umeandikiwa kama umenani, uongo. Listen, Mungu unayetamani kuingia katika mbingu yake, yule Mungu ni mtakatifu. The Lord God who is up in heaven, who is making the rain fall, who is making animals eat and us eat and all that, huyo Mungu ni mtakatifu. Mtakatifu. Jikague, jitazame, lengo ukisimama mbele yake usiwe na doa. Mimi nimeweka nia mbinguni niingie. Nimeweka nia mbinguni niingie. Siangalii mtu, siangalii kazi, siangalii nini. Mahali inapopaswa kukaa sawa na Bwana wangu ninarekebisha. Vipi kuhusu wewe? Ninakusihi katika Yesu Kristo, tubu dhambi, nenda ukarekebishe. Wewe ni ofisi husika, mahali husika, wewe utabidi uende mahakamani, sijui utabidi uende kwenye ofisi. Wewe nenda katimize, kakamilishe hilo jambo. Lisipokamilishwa na mauti yako ikakufikia, ndugu yangu, mbinguni patakuwa ni sehemu ambapo unapatamka tu, you be speaking about it, but entering inside of it, it will be really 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 impossible. So kama umeona kwamba neno limekugusa, mimi nakusihi katika upendo wa Mungu, chukua hatua, utubu, kisha ukapata kufanya uamuzi ulio sahihi wa kufika katika sehemu husika unachopaswa kuweza kurekebisha, rekebisha. Hatimaye kama hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, nenda ukabatizwe katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuzamishwa katika maji mengi. Ulizamishwa ulipokuwa mtoto mdogo, ulisalishwa ukasema Bwana ulikwisha kubatizwa ulipokuwa mtoto mdogo, ulizamishwa kwenye maji machache, sijui ulinyunyiziwa tu kidogo, ulinyunyiziwa tu vimaji. Kama ulienda kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa kibiblia. Yesu alisema hivyo. Yesu alisema hivyo, lakini Yesu hakusema majina ya, kwa sababu pale alitamka vitu vitatu: kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama hayo ni majina, angesema kwa majina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akasema kwa jina la kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kumaanisha Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu si jina, bali ni utendaji wa kazi. Kwa mimi nakusihi katika Yesu Kristo, ukabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Kama unatafuta mahali pa kuabudu ama unatafuta Una swali, una maoni, una chochote kile ambacho ungependa kuzungumza nami, unaweza ukanipata mimi Allan Wales kupitia namba hizi za simu na tutawasiliana. Namba ya simu, kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255, hautaweka sifuri. Lakini kama upo ndani ya Tanzania utaandika sifuri. Kwa hiyo namba ya simu ni hii 0710679104. Narudia tena 0710679104. Ndugu yangu, tupambane kadri tuwezavyo tusije tukaikosa mbingu.